Ukiwaambia Simba jina la Aziz Ki watakuambia ni moja kati ya watu ambao waliweza kupeleka msiba kwenye michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika, kwa hiyo wanamtambua vyema. Lakini pia ukitaja jina la Aziz Ki, wabongo watakwambia da, ni moja kati ya watu ambao ni hatari sana. Of course, huyu ni moja kati ya wachezaji ambao walisumbua katika michuano ya shirikisho barani Afrika, na mchezo kati ya Simba dhidi yao uliowafanya Simba wavutiwe naye. Viongozi mbalimbali wamezungumza mengi sana kuhusiana na ujio wake, tulisikia tetesi nyingi sana. Lakini siku ya leo ambayo tunaizungumzia Jumamosi ya mwezi wa 6 mwaka 2022, tarehe ikiwa ni ya 11, kuna headline nyingi ambazo zinasumbua sana. Lakini moja kati ya kitu ambacho kinasumbua ni issue ya Aziz Ki kuhusishwa na Simba. Habari za ndani kabisa zinasema Simba wameweza kuingilia kati dili la Aziz Ki kutua Yanga, wameweza kuweka mzigo wa dola shilingi 280,000 kwa mkataba wa miaka miwili ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 600 za Kitanzania. Yaani hapa umeweka dola 280,000 ambazo kwa mkataba wa miaka miwili ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 600 za Kitanzania. Hivyo mpaka sasa mambo ni moto, mambo ni fire, vita ni kali sana. Jambo ni je, Simba watafanikiwa au Yanga wataendelea kukazia? Bwana, tusubiri tuone nini ambacho kinaendelea. Kazi yetu ni kukusogezea updating za michezo. Kaa nasi kunako mitandao yetu ya kijamii, na ikiwa bado huja subscribe basi tunakuomba fanya hivyo. Lengo ni kupata taarifa zetu zote Instagram na Facebook ni Talent TV kwa habari za michezo na burudani masaa 24 siku 7 za wiki. Hakikisha pia unaachia comment yako na mtufahamu kwamba unatupata ukiwa wapi au tunakupata ukiwa wapi, utakuwa umetisha sana. Hii ni Talent TV, asante. Naomba nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Chao.